Makonda ni yeye yule yule jana na leo na hata milele. Maana yake nilivyokuwa jana ndivyo nitakavyokuwa leo na ndivyo nitakavyokuwa kesho, na hata nikiondoka ndivyo nitakavyosomeka. Ndio tafasiri ya kusema jana, leo na hata, kwa sababu hakutakuwa na kopi ya Makonda mwingine. Jambo moja ambalo wanapenda kuwa nalo kwa watendaji wote, na mkipata nafasi ya kusema hapa, lazima utupe taarifa iliyojengwa na ukweli wenye uhalisia kutoka kwenye nafasi yako. Popote pale utakapoitwa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, utakapoitwa kwenye mamlaka yoyote ile, namba moja principle ni kuwa mkweli. Tumekuwa na watendaji wengi wenye kasumba za unafiki na kujipendekeza, tena wasioweza kazi. Kazi yao kubwa ni kuwasifia tu viongozi. Kupambana pambana huku ndio kumetufanya tunaishi maisha tofauti na wananchi tunaowaongoza. Wananchi tunaowaongoza wanatutazama tofauti, na sisi viongozi tuko kwenye dunia nyingine tofauti, na matokeo yake wananchi wanakosa kujivunia viongozi wao. Pamoja lazima tukubaliane ya kwamba hakuna sababu yoyote ya kusifiana sifiana. Acha kazi ziongee. Namba mbili, hakuna mtu anaweza akafanya jambo peke yake. Maisha ya utumishi sio maisha ya mwenge, kwamba ukiushika hivi unaenda nao wewe peke yako. Tunahitaji kufanya kazi kama timu. Hata timu ya mpira inayopata matokeo mazuri ni kila mtu anapotambua nafasi ya mwenzake. Huwezi kuchukua mpira kutoka huko golini ukahangaika nao kwenda nao peke yako mpaka ukafunge, alafu ujipigie wewe mwenyewe makofi. Kwa ni muhimu sana mkoa wetu na wilaya zetu na halmashauri zetu mpaka kwenye ngazi ya kata na mitaa tukajenga moyo wa kufanya kazi kama timu. Na tukifanya kazi kama timu, maana yake tutamtambua kila mtu na nafasi yake na tutaheshimu mchango wake. Tukifanya hivyo pia tutapata mafanikio wote kwa pamoja na tutaondoa kutengenezeana ajali. Unataka mkuu wa idara feri ili wewe uonekane bora zaidi. Una wazo zuri hulisemi ndani ya kikao, unasubiri umpigie bosi umpe taarifa kwamba pale wamepanga 1 2 3, lakini mimi nadhani wanachemka, wangefanya hivi na hivi na hivi, na ulikuwemo kwenye kikao na hujasema.